إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن مظهر من مظاهر الإسلام، عناية الإسلام بالأطفال بإذن الله الكريم. Tumekutana katika aljumaa hii kwa lengo la kupeana nasaha katika hutuba hii. Insha Allahu Taala, hutuba ya leo tutazungumzia ule muonekano miongoni mwa ile mionekano ya Uislamu. Ni kuwa Uislamu umefanya inaya, umewajali, ukafanya hima Uislamu katika jambo la watoto. Ifahamike, Allah akurehemuni, kuwa jambo la watoto ni neema, kama wanavyosema ahlul ilm, al-atfalu ni'matun, ni'matun ilahiyya wa ni'matun rabbaniyya. Hawa watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku ni neema kwa hakika kutoka kwa Allah, ni neema kutoka kwa yule mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa neema hii ya watoto ni zinatu alhayati dunya, ni pambo miongoni mwa mapambo Ya maisha haya ya dunia. Akatueleza Allah subhanahu wa ta'ala, almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo katika mapambo ya maisha ya dunia. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akadhihirisha hilo kuwa watoto ni mapambo ambayo yanatamanisha kwa watu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza wamepambiwa watu kuvipenda vile vyenye kutamanisha, minan nisaa, katika wanawake, walbanin, na watoto. Kwa maana watoto ni katika vitu ambavyo sisi tumependezeshewa, ni katika yale mapambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapendezesha kwetu. Walqanatiri, kadhalika na kule kujirundikia mirundo, min adh-dhahabi walfidda. Watu wanapenda hivyo, mtu akawa na dhahabu nyingi akajirundikia pesa, ni mambo yako katika ulimwengu. Lakini Allah anatueleza dhalika, hayo mataul hayati dunya, ni starehe ndogo tu miongoni mwa starehe za maisha ya dunia. Bali ukitaka kujua wewe kuwa suala la watoto ai neema ya watoto ni neema adhima, hebu muangalie yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hajamjalia mtoto, namna anavyohangaika, namna anavyopambana, na mara nyingine katika mapambano yake akatoka katika mstari wa sawa, akawafuata waganga, wapiga ramli, akaenda makaburini huko kwenda kutambika au kuwaomba wazee waliotangulia mbele ya haki. Nini? Mjukuu wenu toka ameolewa ni mwaka wa 5 huu sasa hajapata mtoto. Hebu angalieni namna watu wanavyohangaika kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawaruzuku neema hii. Al-aulad ni'matun adhima, watoto ni neema kubwa sana. Bali angalieni Allah subhanahu wa ta'ala kwa makadirio yake anatueleza katika kitabu chake kitukufu. Faqala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lillahi mulku samawati wal ard, milki ya mbinguni na ardhini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anaumba apendavyo. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, Allah anampa anayemtaka watoto wa kike na Allah anampa amtakaye watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Allah subhanahu wa ta'ala akawachanganya kwa mtu mmoja watoto wa kiume, watoto wa kike. Neema mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anajisifia hapa, fahamu kwamba hii ni neema kubwa. Haya, tayari Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema hii. Neema hii tunamshukuru vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa neema hii tunaienzi vipi kwa yule aliyetupa neema hii? Kwa sababu tuwaona wengi wakizaa wao basi hawana habari na watoto wao, yani kashazaa basi ataterekeza watoto, atawatelekezea huko, hana habari na mwanaye. Na hii ni dhulma wanafanya watu wengi. Wengine mko hapa mnajinasibu kwamba ninyi ni ahlus sunnati wal jamaa salafiyun, Mko hapa mnao watoto wenu mmewaterekeza, wamebakia kwa wake zao, huna huduma yoyote, alafu wajiita baba. Vipi unaienzi neema hii? Kwa sababu katika kesi nyingi ambazo zimetufikia sisi ni kesi za wanaume kutokuwajali watoto wao. Yani kashazaa basi hana mpango. Kuzaa sio kazi bwana, biidhnillah. Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku wewe mtoto utazaa, kwani hata kichasi anazaa, hujui wewe? Kuzaa sio kazi kama Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria uzao. Kazi ni kupambana na majukumu ya kulea, ndiyo kazi iliyoko mbele yako. Kwa nini watelekeza watoto? Watoto wakayumba, wakahangaika, baba yake yuko hai, mama yake yuko hai. Ndugu zanguni katika imani, watoto ni neema, bali ninyi mnafahamu watoto hawa wana haki, zile hukuki zilizotajwa na Uislamu, kwamba sio umezaa tu basi, la, watakiwa miongoni mwa haki za mwanao, haki za mtoto wako ni taalimu. Watakiwa wewe mzazi katika haki ya mwanao umfundishe ile imani sahihi, lakini pia aqida sahiha umfundishe mwanao. Angalieni Nabiyullah Ibrahim, kadhalika Nabiyullah Yaqub alayhim assalam. Allah subhanahu wa ta'ala anatunukulia katika Qur'an, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala anatunukulia maneno haya namna gani wazazi waliotangulia manabii wa Allah walikuwa wanafanya itinaa, wanafanya umuhimu katika jambo la watoto wao. Uko wapi wewe na miongozo hii? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, na akahusia kwa usia huo Nabiyullah Ibrahim akawahusia wanaye, na Yakubu pia akawahusia wanaye, ya baniya, enye watoto wangu, inna Allah astafa lakum ad-dina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulieni, amekuteulieni ninyi dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife ila ninyi ni Waislamu. Usia. Kadhalika angalieni wasia wa Luqmanul Hakim. Luqman anamwambia mwanaye katika kumuhusia na kumlea katika akida sahiha, anamwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Allah, hakika shirki ni dhulma kubwa, ni dhambi kubwa. Wazazi wangapi leo wanawafikishia watoto wao maneno haya? Bali hata ukija kwa Mtume alayhi salam, hii ni dalili kwamba wazazi wengi tumefeli hata kumwambia mwanao tu, mwanangu wewe ni Muislamu, usife ila unabakia katika duara hilo hilo la Uislamu. Wazazi wangapi wamethubutu? Kwa maana amwachie mwanaye hata maneno ya akiba, hata akifariki mtoto akija kukengeuka tayari amehusiwa na baba yake maneno ya usia. Wangapi katika wazazi? Wewe si uko hapa umejaribu hata siku moja? Kama umejaribu hilo, muhimidi Allah. Wewe uko hapa ulijaribu siku moja kuwahusia wanao washikamane na dini ya Allah, ukawafundisha aqida sahiha? Ulijaribu hilo? Bali Mtume alayhi salam, ninyi mnafahamu namna gani alimuhusia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa hadha min qabilihi, na haya aliyofanya Mtume alayhi salam ni katika aina hiyo hiyo ya kufanya itinaa na vijana na watoto wa Kiislamu.
Mtume alayhi salam anamwambia Ibn Abbas, hadithi maarufu, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, hakika mimi ninakufunza wewe maneno. Ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhillah tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah, Allah takuhifadhi. Muhifadhi Allah utamkuta mbeleni kwako. Idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba wewe kijana muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada mtake msaada Allah. Wa'lam, najua wewe Ibn Abbas, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay' lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Jua hivyo, jua Ibn Abbas kwamba umma wote, majini na wanadamu, wa mwanzo mpaka wa mwisho, lau kama watakusanyika juu ya kukunufaisha wewe Ibn Abbas kwa kitu ambacho Allah hajakuandikia kunufaika, lam yanfauka, hawawezi kukunufaisha illa bishai'in qad katabahu Allah lak, isipokuwa kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia wewe unufaike. Wa in ijtama'u, na kinyume chake watu wote wakakusanyika, ala an yadhurruka bishai, wanataka kukudhuru wewe kwa jambo lolote, lam yadhurruka, hawawezi kukudhuru illa bishai'in, isipokuwa kwa kitu ambacho qad katabahu Allahu alaik, Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia wewe udhurike. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, zile kalamu zimenyanyuliwa pale mahala palipoandikwa na sahifa zilizoandikwa zimekauka. Kwa maana hivi ndivyo ilivyo. Wasia huu Mtume alayhi salam anamuhusia kijana. Sisi twajaribu haya. Hebu wewe tafakari, wewe si mzazi na wengine ni wazazi watarajiwa. Hebu umejaribu wewe mzazi mwenye watoto wawili, watatu, mmoja au zaidi ya hapo, ukakaa na mwanao faragha hasa, ukaaje ambao mtoto atahisi kwamba baba amefanya umuhimu katika jambo hili. Umejaribu kumuhusia mwanao wapi? Wapi? Ndugu zanguni katika imani, watoto ni neema, na neema hii ni lazima tuienzi ili ifike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama vile tulivyopewa amana hii. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, haki za watoto katika Uislamu ni nyingi, na sisi hapa tumetaja haki moja. Inatosha kwa leo tukiimalizia haki ya pili, alafu watu waswali. Haki ya pili miongoni mwa haki za wanao, wanachuoni wanasema ikhtiyarul abi isman hasanan liwaladihi, mzazi achague jina zuri kwa ajili ya mwanae. Usimpachike mwanao jina la ajabu, kwa sababu majina yana taathir, majina yana athar. Tafuta jina zuri umuite mwanao, ni haki yake. Angalieni yule dada mmoja katika zama za Mtume alayhi salam, alikuwa anaitwa Aswi, alikuwa anaitwa Aswiya. Aswiya. Mtume alayhi salam aliposikia jina hili akamwambia, bal anti, bali wewe Jamila, wewe ni Jamila, sio Aswiya. Mtume alayhi salam akabadilisha jina la mtu. Lakini sio huyo tu, angalieni yule bwana aliyekuwa anaitwa zama za Mtume alayhi salam Asram. Maana yake ni yule jamaa fakiri, hali mbaya kabisa. Yule Asram fakiri, hali yake ni mbaya. Mtume alayhi salam akambadilisha jina.
Sio hao tu, hata yule bwana aliyekuja kwa Mtume alayhi salam, Mtume akamuuliza man ant, ni nani wewe? Yule bwana akasema ana Hasan, mimi ni yule Hasan. Mtume alayhi salam akamwambia anta min al-yawm Sahal, wewe kuanzia leo jina lako ni Sahal. Yule bwana akasema la ughayyiru isman sammanihi abi, siwezi kubadili jina ambalo ameniitia baba jina hilo. Akaachiwa. Matokeo katika hilo, natija ya hilo, yule bwana anasimulia huko mbeleni, fama zalatil huzuna fina, haikuondoka huzuni kwetu. Majina yana athari. Hebu mtafutie mwanao jina zuri, jina bora, umuite mwanao. Na kama jina lake mbaya, lina maana mbaya, badilisha jina la mwanao, kwani hata Mtume alayhi salam alibadilisha majina ya watu kwa sababu majina yale yana ishara mbaya, yana maana mbaya. Kwa hivyo angalia wewe, ukitoka hapa kajikague mwenyewe, ukitoka hapo wewe mzee kajikague mwenyewe kule nyumbani kwako, mwanao anaitwa nani? Alafu haya mambo haya ya kuigaiga majina hata maana myajui, hili ni tatizo pia. Kasikia kafiri mmoja huko amemuita mwanae jina, basi naye amelipenda, ameliokota, amembebesha mwanae. Hatari. Tafuteni majina mazuri kwa ajili ya watoto wenu, na hiyo pia ni katika haki za watoto biidhnillahi alkarim. Kwa leo taishia hapa. Wallahu a'la wa a'lam. Barakallahu fikum wa aqimis salat.